Kwa majina naitwa Faraja Alfred Ahungu, ni bwana shamba kutoka kampuni ya Syngenta ambayo inajikita kwenye utafiti na uzalishaji wa mbegu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata bidhaa iliyo bora.
Ni aina gani ya mbegu ambazo mnazalisha?
Tuna mbegu aina mbalimbali ambazo tunazalisha. Tuna kundi la matunda, kuna kundi la tunasema viungo kwa mboga. Kwa hiyo tuna mbegu za aina mbalimbali, lakini hasa kwa Tanzania tumejikita sana kwenye nyanya ambaye tunaita Rafano F1, tuna kitunguu ambaye inaitwa Africa Red, alafu pia tuna bamia ambaye tunaita OH102 F1, pia na tikiti ambayo ni Africa Red F1, na pia cabbage tunazo ambayo moja inaitwa Escazu F1, tuna Gloria Star F1, tuna na Gloria F1. Pia na mbegu ambayo ni watu wengi wanaipenda, mbegu matata inaitwa Indra F1, ni hoho ambayo ina matokeo mazuri. Fahari F1 ambaye ni tikiti maji. Cha kwanza ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda mfupi toka kupandwa, siku 65 mpaka 75 mkulima anakuwa yuko tayari kwenda sokoni. Tikiti ambalo ni tamu, lina sukari ya asilimia 11 mpaka 13, ambaye hiyo inampa mkulima fursa ya yeye kuwa na matunda yaliyo bora. Na zaidi sana ni mbegu ambayo ina uwezo wa kinzani kwenye changamoto ya magonjwa ya tunaita mosaic virus, pia mnyauko unaosababishwa na fungus. Ni mbegu ambayo ina uwezo mzuri kwenye ukinzani kwa changamoto kama hizo. Ona kipando hichi kinaenda vizuri na ni matikiti ambayo yako vizuri, yanakuwa yanakupa uzito wa tikiti moja ni kilo 8 mpaka 12. Kwa hiyo wastani ni mzuri, kwenye 21 unapata matikiti matatu. Kwa hiyo kwa mkulima ni faida. Mbegu mbalimbali za cabbage tulizonazo ni tuna Escazu, tuna Gloria kama unaweza unavyoziona shambani. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zinafanya vizuri kwa wakulima. Mkulima akipanda ana uhakika na kuvuna vizuri. Kwanza sifa yake kubwa ya cabbage ina uwezo mkubwa kwenye magonjwa ya tunasema black rot, kuoza kwa shingo na pia manjano ambaye ni changamoto kubwa sana kwa wakulima. Kwa hiyo bidhaa zetu kwa mkulima akizitumia zinampa matokeo mazuri ambayo kesho na kesho kutwa anajua kweli ninapopanda sipotezi pesa zangu, kwa sababu kilimo ni gharama na kilimo kisipokurudishia basi maanake ni hasara. Lakini Syngenta bado mbegu zetu na kuhakikishia kwamba ukilima umepata, huwezi kuanguka. Hoho Indra F1 ndio hii kama unavyoweza kuiona. Yaani hoho ambayo ina matunda mengi kabisa ukiona. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni bora na sifa kubwa ilionayo hoho, kwa mfano tuone, unaona ni matunda ambayo ni mazuri kabisa kwa mkulima, atakapolima atapata matokeo mazuri. Sifa kubwa ya Indra ni hoho ambayo ina nyama kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja tunasema haiwezi kusinyaa ovyo. Kwa hiyo itasafirishika kwenda sokoni bila shida, na unapofika sokoni inakaa kwa muda mrefu. Wiki mbili inaweza ikafika ikakaa ikiwa sokoni na wakulima wakaweza kununua bidhaa iliyo bora. Kwa na pia ina kipato kizuri. Mkulima atavuna miezi 6 mpaka 8 ambayo kwake ni faida. Atakachokiwekeza atakipata matokeo yake. Kwa hiyo Indra ni mbegu bora ya hoho, pilipili hoho kutoka kampuni ya Syngenta ambayo mkulima tumemlenga aweze kupata kipato kilicho bora. Kutoka kwenye kitalu itachukua siku 18 mpaka 21 inakuwa tayari. Baada ya hapo itahamishwa kwenda shambani ambako itakapohamishwa kutoka siku imehamishwa shambani ni siku 75 mkulima anaanza kuvuna.
Mna utaratibu gani labda ambao umeuandaa wa kuwafikia wakulima kuangalia maendeleo yao pindi ambapo wanakuwa wameshajizatiti na kuamua kuwa watumiaji wa mbegu zenu?
Nashukuru sana. Hapo nafikiri ndio sehemu maalum kwa Syngenta. Syngenta imejikita kabisa kuhakikisha kwamba mkulima anafikiwa na mtaalamu. Tumesambaa Tanzania nzima, tuko kila sehemu, na sisi tunachokifanya kwa wakulima wale ambao wanafanya, sio wale waliojizatiti wakubwa tu. Sisi ni wakulima wa ngazi zote. Kuna wale wanaanza, walio kati na walio juu. Tunahakikisha kwamba tunawatembelea mashambani kwao kwa ajili ya kuwapa ushauri wa kitaalamu na pia kufanya upembuzi kwenye changamoto wanazokutana nazo, ili kwamba mwisho wa siku tumshauri cha kufanya ili apate matokeo yaliyo bora kwenye kilimo chake. Syngenta anajikita kwenye tafiti za kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu inayokomaa kwa muda mfupi, kwa maana kwamba kwa hiyo gharama shambani zitapungua kwa sababu ya muda anakokaa nao shambani. Jambo la pili, Syngenta imejikita sana kuhakikisha kwamba mbegu tunayozalisha inakuwa na matokeo mazuri, kwa maana kwamba kipato ni kikubwa. Kwa hiyo kwa mkulima anajihakikishia kwamba akipanda mbegu zetu za Syngenta atapata matokeo mazuri na mwisho wa siku atakuwa na fursa ya kupata kipato kilicho bora. Na jambo lingine, Syngenta amejikita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu anaitoa iwe ni suluhisho kwa matatizo ambayo mkulima anakutana nayo. Mfano, kwenye nyanya ambayo ni Rafano F1, wakulima wengi wanapata changamoto ya mnyauko wa bakteria. Kwa hiyo Syngenta akaona namna gani ya kumsaidia mkulima, akatoa mbegu ambayo imetengenezwa Maridhawa kwa ajili ya kupambana na changamoto ya mnyauko wa bakteria ambaye ni shida kubwa kwa wakulima wengi wa Tanzania. Kwa hiyo Syngenta anaangalia shida za mkulima, anatengeneza kitu ambacho kinaweza kutatua shida zake ili kwamba mwisho wa siku asiende shambani akapoteza.
Kwa mkulima ambaye pengine anatamani kuwa mtumiaji wa mbegu za Syngenta, mnapatikana wapi?
Syngenta kwa kweli mbegu zetu zinapatikana kila sehemu. Tunafanya kazi kupitia mawakala kwa maana ya distributors. Kwa hiyo zinapatikana Tanzania nzima. Mtu anaweza akazipata. Tuna mawakala ambao tunawatumia wanaotusaidia kusambaza mbegu zetu. Na pia anaweza kawasiliana pia na sisi ili kwamba kupata link kama mbegu haipati sehemu aliko, anaweza kaipata sehemu nyingine kwa kupata maelekezo kutoka kwa kwamba mbegu iko sehemu fulani, anaweza kaipata. Kwa mkulima yote wa kanda ziwa anayetaka msaada wa jinsi gani, sio msaada, sio mbegu tu, msaada wa elimu ya kilimo bora, uchaguzi wa shamba na upembuzi mwingine ambao ni yakinifu kwa ajili ya kumsaidia apate matokeo mazuri shambani. Namba zangu za simu anaweza kanipata. Nina namba ya kwanza ni 0677040528. Nitarudia kwa msisitizo kwa yule ambaye hajasikia vizuri. 0677040528. Namba nyingine akinikosa kwa hiyo anaweza kanipata kwa namba 0685254792.